Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo ni moja kati ya siku adhimu sana kwenye dunia yetu. Bana, leo ni siku ya wanawake duniani na tuko Mlimani City ambapo wanawake wameamua kuja hapa kuadhimisha. So sio wanawake tu, kwa sababu kuna kamsemo fulani hivi wanasema wanawake wasipowezeshwa hawawezi, lakini wakiwezeshwa wanaweza. So Kitenge ni mmoja kati ya watu ambaye naye amekuja hapa leo kutoa support na nini na nini. Tutamuuliza vitu vingi naye atujibu. Bana Kitenge, vipi?
Shwari shwari kabisa, kama kawaida.
Kama kawa. Bana, kwanza wewe ukisikia siku ya wanawake duniani ni kitu gani ambacho kinakujia kwenye mindset yako?
Yes. Mimi kinachokuja katika mindset yangu ni kwamba yani dunia inapoamua kutenga siku ikawa maalum kwa ajili ya wanawake, hiyo ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa na pia ni nembo kwamba iendelee kuwepo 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 vizazi na vizazi ili waweze kujua umuhimu wa wanawake. Kwa hiyo kulikuwa kuna uwezekano wa kuadhimisha vitu vingine, lakini wakaamua kwamba kuweka kwamba iwe ni siku maalum kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa sana kwa mama zetu, dada zetu, shangazi zetu na ndugu zetu wa kike. Yeah.
Bana, kwa heshima ambayo naona umewapatia leo mama zetu, naona hata looking yako na nini imekuwa kinyamwezi kidogo, naona tumechomekea, tumekula vitu vyetu fulani hivi. Ni kwa sababu ya siku hii, labda kwa heshima ndio tumeamua kuvaa hivi.
Ni brand, unajua mimi ni brand ambassador. Mimi siku zote I'm always smart. Unajua mimi ni smart kwa sababu pia ni brand ambassador makampuni mbalimbali kama Dexter Insurance, watu wa insurance pia pamoja na Odey Shop Tanzania. Mimi ni brand ambassador kule. Kwa hivyo lazima unajua unavyokuwa brand ambassador unatakiwa kuwa smart kwa sababu wewe ndio una reflect ile kampuni ambayo iko nyuma yako. Yeah.
Bana Kitenge, mambo ni mengi.
Yes.
Kuna baadhi ya wachawi na nini walikuja siku za hivi karibuni.
Yeah. Ndio.
Watu walikuwa wamefurahi sana wewe kugombana na Ebitoke ambaye ni mdogo wako kabisa. Na this time tunaona pamoja mnafanya kazi, mna vibe na kazi zinaenda viral sana. What's your comment on that?
Unajua wachawi wapo, wachonganishi wapo, lakini siku zote mnapogombana, mnapofarakana, mnapopishana kauli, basi Mungu ndio pekee wa kuwapatanisha. Kwa hivyo ilitokea kutokuelewana, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hivyo na mimi na Ebitoke tuna ile bond, tuna ile chemistry.
Nakubali.
Ukiachana tu ile damu, yani kwamba ni ndugu, lakini mimi ninapokaa na Ebitoke anapokaa hata zile nyota zinawaka. Na ndio maana umeona tumerudi vile kufanya kazi, tumeshakuwa mabalozi Wizara ya Afya, tumekuwa mabalozi wapi, tunafanya kazi serikali inaona. Pia tumeshapata nafasi katika televisheni ya taifa, video zetu zinakuwa zinaruka pale. Basi Mwenyezi Mungu anajalia, na pia riziki inakuja kutoka katika makampuni wanaamua kuinvest na sisi. Basi kwa hivyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anatuombea mabaya, mimi naomba kwamba moyo huo wasiwe nao, na sisi kila siku tunaomba ili wao wabadilike, Mwenyezi Mungu aendelee kuwaponya. Unajua mtu mwingine anaweza akakuchukia kwa sababu ana maisha magumu. Just that. Mtu anaamka na stress, anaamka na njaa, anakuja kuanza kukuchukia wewe. Watu kama hao wapo. Na unajua na hata hatua za maendeleo pia na zenyewe zina changamoto. Unajua hata unavyomuomba Mwenyezi Mungu akupe hela, pia muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo wa uvumilivu, kwa sababu anapokupa hela kuna watu watakuchukia kulingana na hiyo hela yako ulionayo.
Subira.
Wengine tunachukiwa kwa sababu umemove kutoka hapa kwenda pale. Hiyo iko hivyo.
Sawa bana, Ebitoke ni last time wakati tunapiga story tulikuwa tunazungumzia sana mahusiano ya Ebitoke.
Yeah.
Mdogo wako amekuwa ana moyo fulani hivi ambao akishika ameshika, leo tunamuona huku, kesho tunamuona huku. Nakumbuka nilikuuliza swali bana, vipi na tunafanyaje kushape brand yake na nini, asitoke na watoto wadogo sometimes ambao hawana vision na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Bana, this time tumemwona yuko na jamaa mmoja ambaye anajiita kina Samsukuma. I don't know ile ni stunt na nini, ni mahusiano ambayo yapo real.
Hapana, hawana mahusiano. Ebitoke na Kinasa Msukuma hawana mahusiano. Kinasa alikuwa ni mshikaji wangu mimi. Kwa hiyo katika kuzoeana zoeana mimi mara kapenya penya najifanya nazoeana na dada yangu. Kwa hivyo hawana mahusiano yoyote. Sema ndio vile akikutana mara kupiga picha, mara kamkumbatia, mara unajua Ebitoke ni mwana eh. Ebitoke haringi. Kwa akikutana na mtu hata mkapeana hug na nini na nini, lakini Kinasa sio mpenzi wake. Kinasa kwanza, Kinasa hana, yani Kinasa sio level ya kusimama na Ebitoke. Namjua vizuri, ni mshikaji wangu. Kinasa hana hadhi ya kusimama.
Ana pesa pesa na anatoa anatupostia pesa
Hizo pesa ni za kwake na ziko kwao, mimi sijaziona. Mtu mwenye pesa ukimwangalia unamuona ana pesa. Kinasa hana pesa hiyo ya kusema kwamba atoke na Ebitoke. Ebitoke is smart. Ebitoke kama ni mtu ambaye kudate na Ebitoke na milioni kuanzia 500 1000 na kuendelea. Sasa Kinasa ana shilingi 40,000 800. Yaani Kinasa anaweza kutumia hata shilingi 10,000 na asitume na kutolea huyo mwanaume.
kabisa.
Sasa ana hela kaitoa wapi?
Bana Kitenge nadhani ile ameliweka vizuri kabisa. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje hiki na kile. Bana tutoke hapo bwana.
Yeah.
Vipi usafiri kumenoga? Kuona mzee wangu sasa hivi mashavu na nini, tumekuwa karibu, tumekuwa familia na nini. Ni kitu gani ambacho labda tumepata faida nacho baada ya kuwa usafini?
Yeah. Usafini ni kwamba ndio hivyo, unajua unapokuwa katika familia ya Wasafi, wewe angalia wote, Isa Azam maisha safi, Baba Levo maisha safi, wote waliokuwemo katika lebo ya WCB maisha safi. Kwa hiyo mimi tu kuwepo katika familia ya WCB tayari unajua automatically kwamba unang'aa, unajua nyota inang'aa. Kwanza kitendo cha kusimama karibu na Diamond Platnumz. Kwanza kipindi nakuja tumeongozana na Dangote, umeona? Rolls Royce iko mbele, mimi gari yangu niko nyuma. Hiyo yote ni faida ya kuwa WCB. Alafu unapokuwa familia ya WCB kwanza unakuwa unaaminika. Unaaminika na kuheshimika. Kwa popote utakapoenda wanakuamini. Yeah, hicho ndo nafaidika nacho. Alafu na kingine pia, hata sasa hivi nafikiria msanii wangu Patel na HP kwa sababu ana ngoma mpya amefanya na Dulla Makabila. Sasa ndio inafanya vizuri. Nataka niongee na Simba yani. Kwa nini asipige collab na HP? Yeah, hicho yani najivunia sababu Diamond ni mtu wa watu. Diamond ni mtu wa watu. Diamond haringi. Diamond havimbi. Diamond hata ukimfuata sasa hivi ukamueleza kitu chochote, ukishida yoyote anaitatua. Havimbi. Diamond unaweza ukasimama akaja yeye kukusalimia. Yeah.
Bana juzi H Baba alichafua hali ya hewa kidogo. Kuna baadhi ya vitu alijaribu kuvionyesha kwamba kule alipokuwa kulikuwa na hakuna faida yoyote ambayo ashaipata. Tangu aanze kumsupport Harmonize, just like kama 2 millions tu ambayo alipewa kulipia kodi ya nyumba na nini na nini, alielezea vitu vingi sana. Lakini kulikuwa na uzinduzi wa hapa ilikuwa Wasafi. Ilikuwa nini ile jamaa? Mabani Ndindi siku ya Valentine tutegemea kumuona H Baba, hakuja, alisadiki chama, akatoa picha ya Diamond ya kwenye bio yake pale, akarudisha picha ya Harmonize. Tulipiga story na Baba Levo, Baba Levo akasema yule jamani mtu fulani ambaye hana msimamo na nini na nini. Bana, hebu tumuongelee kidogo H Baba.
Yaani hilo kama kuna watu walinifuatilia mwanzoni kwenye interview zangu za kawaida, mimi nilishawahi kulieleza na nikaliweka wazi kwamba tena nilimwambia Isa Azam, nikamwambia Tanata na Baba Levo mwenyewe, pia nilimwambia hata na Juma Lokole nilivyoenda pale WCB pale Wasafi FM. Juma alikuwa anaingia kwenye kipindi nikamwambia, nikasema H Baba sio mtu wa kumkaribisha na wala kuwa naye karibu hapa WCB. Cha kwanza H Baba ni mnafiki, cha pili ni msaliti. H Baba alishatutukana sana. Alafu mwisho wa siku anakuja upande wetu sisi. Lakini H Baba alichokuwa anajaribu kukifanya, sisi unajua WCB tuko wise sana, tuko very smart. Alikuwa anakuja kutuchimba chimba, achukue mbinu zetu za kambi, abebe afu apeleke umakondeni. Hicho ndio kitu ambacho tulichokataa. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuwasanua hawa, nikawaambia kwamba mpigeni stop huyo mtu asije huku. Huyo mnafiki, hilo moja. Alafu cha pili, mimi nilichokuwa nakijua H Baba aliishiwa kodi. Umeshanielewa? H Baba aliishiwa kodi na ndio maana akatoka atokako aje apate kodi WCB. Alikuwa amepanga huko sehemu gani sio panaitwa Tegeta huko. Kodi yake ikawa imeisha. Kwa hiyo akawa anadaiwa, alafu Harmonize akawa hamjali. Kwa hiyo ilibidi atoke aje kwa Mondi. Mondi alimpa kodi. Yaani H Baba akashachukua kodi WCB aende akalipie. Alafu muda huo huo akatoka akasaliti kambi. Lakini sisi tushazoea kuishi na wanafiki bana. Hatuteteleki. Hela ipo.
Sasa na za ndani nakupa kidogo.
Hela ipo.
Bwana, nasikia Diamond anataka kumnunulia gari H Baba.
Diamond ni mtu wa watu aisee. Hata mimi unavyoniona naendesha hii gari, mchango mkubwa, asilimia kubwa sana nimepata kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond, afu kawaida Diamond anajua kuishi na wanafiki zake vizuri. Yaani mtu yoyote, we Diamond hata ukienda ukimtukana kufanya nini, anakuona leo, kesho ukienda ukimwomba msaada anakusaidia kwa sababu anajua huyu alikuwa ananitukana kutokana na influence kutoka kwa watu wengine, ni njaa tu inamsumbua. Diamond ni mzungu bro. Diamond ni muelewa bro. Diamond ndo msanii namba, na ndio maana ndo msanii namba moja Tanzania kuliko wasanii wengine ni Diamond Platnumz. Hao wengine ma underground akina Harmonize wanafuatia. Yeah.
Bana, show ya juzi tumeiona, show ya kikubwa ya Konde.
Yeah, tumeiona. Show. Show. Konde kafanya show gani?
Wewe, hii show ya juzi ya Afro East Carnival.
Hii show wewe umesoma comment kwenye account ya Konde?
Hapana.
Ile watu wanalalamika wanasema kwamba ile show ambayo mnaisema ni show ya Konde mule ndani. Watu wanasema kwamba ile imekaa kama rehearsal. Sound check. Ile sio show, ile ni sound check.
Kwa nini?
Harmonize kafanya sound check, hajafanya show. Show za Diamond umeziona? Show ya Diamond huwezi fananisha na msanii mwingine yoyote. Ile ni sound check. Sasa sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe njoo. Ushawahi kuona Tanzania nani amesha kufanya event tatu kwa kuzindua EP?
Hapana. Bana hii
Sasa hayo ni sasa hiyo ndio exclusive nakwambia, ndio revolution ambayo Diamond Platnumz ameifanya. Kuna event tatu kwa ajili ya kuzindua EP. Masaki, Slipway kule. Cha kwanza kuna listening party. Baada hapo kuna party nyingine. Alafu baada hapo kuna party nyingine ambayo inaenda inafanyika baharini kwenye yacht. Nani kafanya Bongo hii hapa? Na kunya hapa hapa nani kafanya hapa Bongo? Ni Diamond Platnumz. Unaona? Yaani mimi hata ukinikata damu yangu inatoka Diamond Platnumz hapa.
Kweli?
Yeah. Kama unabisha chukua wembe kata Diamond Platnumz hapa.
Bwana. Bwana, watu wanasema mnakuwa na uchawachawa lakini faida yote haipo bwana.
Hakuna faida eh. Sisi ni machawa WCB lakini hatuna faida. Wewe una gari? Wewe ambao ushabiki WCB una gari? Eh? Mimi natembea kifua mbele kwa sababu Diamond Platnumz Escalade lake ile pale nini Rolls Royce limepaki pale.
Kipale
Anaendesha mbele, mimi niko nyuma. Unapokuwa WCB maisha lazima angalia wote waliopo WCB. Okay, utuiteni machawa lakini maisha yanaenda.
Bana,
Na kwa East Africa hapa ndio msanii wa pili baada ya Zuchu kuwa na viewers wengi. Huyo Paterne HP baada ya Zuchu anafuatia yeye. Na hapa nilipo mimi kwa sababu Diamond mwanangu naongea naye kusudi Paterne wapige naye collab. Yes, sasa hivi ashafanya collab na Dulla Makabila. Na kama unavyojua Dulla Makabila anaga kazi mbovu.
Sawa.
Yeah.
Bwana, hawa wasanii wengine wa kike vipi? Ukimtoa Zuchu umemzungumzia.
Sana sana Bongo unajua aliopo ni Zuchu tu ndo anakwenda.
Nandy, Gigi.
Nandi? Gigi anaimba? Gigi upi?
Gigi Mani. Alishawahi kuwa video vixen.
Ah, okay, ndio amefanyaje?
Mwanamuziki Amba, Lulu.
Ambalu nataka kumfananisha na Zuchu.
Na sina kina Pateni.
Ambalulu anaimba.
Sasa Mbalo anafanya nini?
Ambalulu si mwana mieleka au? Kwa sababu mimi katika wasanii wa kike wanaoimba mimi namjua Zuchu. Na ndio huyo ambaye nitamwambia.
Nandy.
Nandi. Nandi yupi?
Kitenge.
Naam.
Acha bwana.
Yaani kwa msanii mimi sikiliza bro, mimi naangalia watu ambao wako on trend. Zuchu yuko on trend. Zuchu ndio msanii ambaye yuko on trend. Na ukiniambia wasanii unaniambia Zuchu. Sasa sielewi. Sijui unamaanisha nini yani. Huyo ndio msanii ambaye yuko on trend. Na Zuchu ndio msanii namba 1 wa kike Afrika hii hapa. Ukiachana kina Tiwa Savage. Yes.
Bwana, hebu ongea basi kitu chochote cha mwisho kuhusiana na leo siku ya wanawake, lakini kuhusiana na Diamond pia, kuhusiana na 4 album ambayo inaenda kutoka hivi karibuni.
Yeah. Yes. Ni kwamba mi kwanza nafurahi sana watu wanavyoendelea kutusupport, wanavyoendelea kuisupport WCB, wanavyoendelea kumsupport Diamond Platnumz. 4 ndio EP, ni album ambayo inakuja, ambayo kuanzia tarehe 10 hapa uzinduzi wake unafanyika. Kwa hivyo watu waendelee kuwa tuned na tunes za Diamond Platnumz, kwa sababu unajua Diamond Platnumz ana sound yake. Yaani ukimsikia Diamond ndio msanii pekee ambaye ana sound ya pekee yake. Na hata wasanii wa Nigeria wote wakina Wizkid, wakina nani, wote wa Nigeria hawawezi kufanya interview bila kumtaja Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz mziki wake umesha kwenda mbele. Kwa hivyo na kikubwa pia ninachoweza kuzungumza leo kulingana na siku ya wanawake duniani, wanawake ni viungo muhimu sana. Yaani bila wanawake kwamba hata sisi wenyewe tusingekuwepo hapa. Na tuendelee kuwapenda, tuendelee kuwatukuza na tuendelee kuwatia nguvu kila siku, kwa sababu sometimes wanahitaji faraja yetu sisi wanaume. Kwa hiyo tuwapende sana. Na kingine cha mwisho, msanii wangu Paterne HP ana track yake inapatikana YouTube. Amefanya na Dulla Makabila. Andika tu Paterne featuring Dulla Makabila, inakuja exclusive, utakwenda kuiona pale. Bwana, pale kuna unyama ambao umefanyika Marekani na unyama pia umefanyika hapa Tanzania na Bongo. Dulla Makabila hanaga balaa. Sasa Dula amekaa pale, afu Paterne huyu hapa. Kwa hiyo naomba watu waingie YouTube wamwangalie msanii wangu, na vitu vingi sana vinakuja. Yep.
Sha, bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Moja kati ya kitu ambacho najivunia nikikutana na Kitenge ni mtu ambaye hebu washa redio alafu playlist itajiweka yenyewe. Ni moja kati ya mwana ambaye ana madini mengi sana na tuna enjoy kumsikiliza day after day. Behind the camera yuko mwanangu ambaye anafanya tuna look good, japo leo kofia yake sijaelewa kidogo. Bana, huyu jamaa anaitwa Direct Jamaa hapa Nice Day man.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.